Jamani, tupo kwenye BonyezaLink kwenye Mamamia saa 3 dakika 34 kama ilivyo kawaida. Jamani, leo link yetu tunabonyeza pale Vivo Energy Tanzania. Na tupo na Grace Kijo kama ambavyo nimetangulia kusema, huyu ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano, na kubwa ambalo tunakwenda kuzungumza naye ni kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira.
Yeah.
Vile vile mimi nakumbuka kipindi tunaanza shule sisi, ilikuwa ukienda shule inabidi uende na mti, na ule mti unaumwagilia wewe.
Mm.
Tukawa tumefundishwa ile kuwekea kama drip, ile chupa ya maji unaichomeka pale, kwa yale maji yanatoka kidogo kidogo.
Eh, eh.
Kwa hiyo unakuwa unafanya kila siku, unaenda kuangalia, je, yameisha? Ikiisha ile chupa unachomeka nyingine, ule mti mpaka unakuwa.
Nyingine.
Unajua kuna jambo mimi nalishangaa.
Naam.
Mambo Yusta nayo yazungumzaga kwamba alipitia shule na mimi nilipitia. Sasa nashindwa kuelewa. Kwani wewe shule ulisoma lini? Wala sielewi.
Kwani dada hapo unataka kujua nini?
Mimi haya maswala mti hata mimi sijafundishwa kumwagilizia mti.
Sasa nikikaa angalia Kayusta kenyewe na mambo anayoyasema na mimi nilipitia.
Umeona eh? Bwana.
Sasa nikirudi nikijiweka kwenye mizani na yeye.
Ndio. Sasa hiyo ndo, yani wewe usikijadili kitabu kwa kukiangalia nje, kisome.
Kwa kweli.
Kwa kweli.
Nimeamini kwa kweli.
Grace, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya Vivo Tanzania.
Salama kabisa.
Vivo Energy.
Vivo Energy, tuko salama kabisa.
Yeah.
Naam. Kwa nini kwanza mmeliona hilo la kutunza mazingira? Kwa nini sasa hivi?
Okay. Ukiangalia jinsi mambo yanavyokuwa yakienda, mimi nilivyokuwa mdogo tulikuwa tukienda kwa bibi yangu Moshi, tunavaa masweta na unavaa
Ndio.
Yeah.
makoti, yani tunajizatiti kwa sababu ya baridi.
Baridi.
Naam.
Lakini sasa hivi tukienda hata hilo sweta hatuna muda nalo kwa sababu ya joto.
Ni naam.
Na inaonyesha dhahiri kwamba kuna mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi, na haya mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha joto kuongezeka, na joto likiongezeka maanake uotaji pia unaathirika, hasa pale ambapo hakuna miti.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tukaliona hilo na pia hata kuitikia wito wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alitoa rai kwamba tutunze mazingira yetu ili aweze kututunza na sisi.
Naam.
Kwa hiyo sisi kama kampuni tukaliona hilo, tukasema tuende katika mwanzoni kabisa, chanzo shuleni, kwa wanafunzi wakajifunze jinsi ya kupanda miti, lakini vile vile kama ulivyosema wewe ulivyoanza shule mlianza kuwa na huo mti ukakuwa nao. Kwa hiyo na sisi tukataka kufanya hivyo hivyo kwamba tuanze hii kampeni ambayo tunaenda kwenye shule za sekondari na primary, tunapanda miti na hiyo miti itaendelea kukua na wanafunzi, na ndio hapo itakapokuwa endelevu, kwa
No.
Sawa sawa.
sababu hatutaki kupanda mti leo, hamna mtu wa kuiangalia, hamna mtu wa kuishughulikia, ukafa. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kitu chochote ambacho ni endelevu. Kwa hiyo sisi tukaliona hilo, tukasema ngoja tuungane na serikali, lakini vile vile tubadilishe hali ambayo tunaiona kama ni kitu ambacho sisi tunaweza kuchangia hata kwa kidogo, tuweze kushiriki katika kupandisha.
Tunadhani kwenye kupanda miti katika hatua ambayo nyinyi mmeanzia hasa shuleni inatosha peke yake kufikia lengo la kutunza mazingira na kurejea kule tulipokuwa tukikaa tunaiona kijani, lakini hata ile hewa ambayo tunaivuta unahisi kabisa wepesi tofauti na hali ilivyo sasa hivi.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Uhitaji ni mkubwa, huo ni ukweli, lakini tunaweza tukaanza sehemu, japo tuna malengo makubwa, lakini tunaanza sehemu moja. Tunaanza katika shule za sekondari na primary na tunaendelea kukua. Sasa hivi tumeanza kwa kusema kwamba tunataka kupanda miti 1000, lakini tunavyozidi kuenda tunaona kama hii miti 1000 haitoshi.
1000 haitoshi.
Kwa hiyo tutaendelea kufanya hilo, lakini kama nilivyosema awali tunaanza pahala na hapa ndo tulipoanza.
Kidogo. Unajua alitolea mfano wa Kilimanjaro.
Naam.
Mimi pia akanipeleka picha ya mkoani Morogoro. Hivi unajua zamani Morogoro kulikuwa kuna baridi sana.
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 Japo sasa hivi ilipo, lakini sio kama la miaka ile.
Sio kama zamani.
Sio kama zamani.
Ni kweli.
Zamani Morogoro kulikuwa kuna milima, unaona milima kama ilikuwa kama haiwezi kafikia Kilimanjaro.
Unyevu ule, unyevu ule.
Asubuhi ukiamka Morogoro unaona kama mawingu yametua juu ya milima.
Yameshuka fulani.
Lakini sasa hivi jamani, Morogoro na Dar we are almost the same. Morogoro na Tanga we are almost the same. Yani kwa sababu ya watu kukata miti kiholela na hatupandi miti. Kwa hiyo mimi niwapongeze Vivo Energy kwa hizi jitihada ambazo mnazifanya. Kwa hiyo mmeanzia wapi, mkoa gani?
Tumeanza mkoa wa Pwani, tulienda shule ya sekondari ya Shushila Ladwa. Tulikuwepo wiki iliyopita. Wiki hii tena tunaenda kwenye shule zingine mbili za sekondari. Wiki iliyopita tulipanda miti 100 tayari. Wiki hii tunapanda miti mingine 200. Kwa hiyo mpaka sasa wiki hii tutakuwa tumemaliza miti 300 na tunaendelea kusonga mbele.
Wow.
Inabakia 700 sasa. Kwa hiyo lazima lengo lifikie na ni mpaka lini?
700 na tunaendelea. Mpaka miti itakapoisha, na baada ya kuona hivyo tutaangalia tena, bila shaka tutaendelea zaidi.
Sasa isije kaenda mpaka mwakani bado unapanda miti 1000.
Hapana, hapana. Kasi yetu ni kali, kasi yetu ni kali. Wiki mbili tumeshafanya 300. Kwa
Wow.
Kweli si
hiyo tuko si
Tunajitahidi.
haba, si haba.
haba.
Sasa mi najiuliza kitu kimoja.
Kwa hiyo mpaka mwezi wa 3 kama tunamaliza.
Unajua tukirudi pia hiyo miaka ambayo tunaizungumzia, tukirejelea na sensa kwamba kwa kadri miaka inavyozidi kwenda idadi ya watu inaongezeka.
Ndio. Ndio.
Kuongezeka kwa idadi ina maana pia lazima makazi ya hawa watu yapatikane. Miti inakatwa ili watu wajenge nyumba, miti inakatwa ili zijengwe hospitali, na zijengwe, yani yajengwe maeneo mbalimbali ambazo huduma za kijamii zitakuwa zinapatikana.
Mwenzangu ikiwemo na barabara.
Sasa tunafanyaje kwamba idadi ya watu tumeona kwa mfano sensa iliyopita jinsi mambo yalivyokuwa. Sasa kwa idadi hii ya watu na hiki ambacho tunataka kufanya, ina maana inabidi pia tubomoe nyumba tupande miti ili tuipate ile hali ya hewa nzuri.
Unaweza kuangalia kwa namna tofauti kwamba ndio watu wanazidi kukua, watu wengi, miji inazidi kukua, watu wanazidi kuongezeka. Ni vizuri na ndio maendeleo yenyewe, lakini sasa tutunze na haya mazingira ambayo tunaishi kwamba hata ukikata mti panda basi na miti mingine miwili. Ili tuweze kuwa na uendelevu. Vizazi vijavyo waweze kukuta na miti. Sisi tunakumbuka kama tunavyosema Morogoro, Kilimanjaro, maeneo mbalimbali tulikuwa tunakumbuka ile kijani.
Naam.
Sasa basi vitukuu vyetu na wajukuu na wao waweze kukuta hivyo, wasione tu nyumba na majengo mazuri lakini hamna miti.
Na wenyewe basi wakukuta ya.
Alafu sijui kwa nini, unajua ni sheria kabisa. Utapojenga nyumba yako unatakiwa angalau uache miti miwili mitatu. Yaani ni sheria kabisa, lakini imepuuziwa. Yaani nikijaribu kuangalia Mwananyamala pale hivi pale kuna mti pale, lakini ni makosa ambayo nafikiri hata sheria ingekazwa.
Unapata wapi mjini mti unatoka wapi?
Yaani kila mtu yani hakikishe huyu kabla hajajenga mti unakuwepo. Mwananyamala mbona ungekuwa safi tu, lakini angalia Mwananyamala, angalia kwenye maeneo mengine yote, yani tunataabika.
Hewa fresh.
Yani ikishafika mchana huna hata sehemu ya kutoka kwenda kuangalia upunge upepo, hakuna.
Punge hewa.
Sasa katika hilo unalolisema, unajua pia mimi nawapongeza katika maeneo ambayo mmeanzia shuleni, kwa sababu hata sisi shule tulizokuwa tunasoma unakuta miti ndio ilikuwa kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Lakini sasa hivi ukienda kwenye hizi shule, yani miti unaweza kukuta kuna miti miwili ama saa nyingine mti mmoja. Kuna shule nyingine hazina miti kabisa.
Kabisa.
Hata zile bustani za maua unajua sasa hivi hakuna.
Hamna, hamna.
Lakini sisi ilikopo yani shule imependeza. Huku nyuma ya madarasa kuna miti na viwanja vipo vya kuchezea, lakini pia mbele ya madarasa unakuta kuna zile bustani za maua, kuna yale yalikopo, kuna maua mchele, maua saa nne mama, maua
Ya saa 4 unayakumbuka? Kuna ile miti ya
Saa 6.
kitenge.
Christmas ile, maua ya vitenge.
Hatari.
Yeah.
Lakini sasa hivi unakwenda kwenye shule hakuna hizo bustani za maua. Sasa tukirudi katika hili alilozungumza Rita, ametolea mfano wa mitaa mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Ila pia hata ukienda maeneo mengine hapa nchini unakutana na hali kama hiyo. Sasa kwa nini pia tusiangalie katika upande wa jamii? Kwamba tukapita katika kila kata, tukawakumbusha, tukawapa umuhimu. Kwa mfano kama kuna kipindi tulipitia swala la mgao wa maji, tuliona ilikuwa changamoto. Lakini kumbe kuna maeneo pale pale hapa Dar es Salaam, ukichimba unakutana kuna maji.
Maji, yani maji ya visima.
Kwa hiyo kumbe pia swala la hata uhaba wa maji si kitu ambacho tunatakiwa tuone kwamba vile kwamba miaka inaenda mambo yamebadilika. Kwa nini pia msianze kwenye jamii hizi sasa, wakina mama wapo huko, kina baba wapo huko, tukatoa elimu kuonyesha umuhimu wa kutunza mazingira na faida zake.
Ni kweli kabisa. Na kama nilivyosema awali, ni mwanzo. Tunaanza hapa tulipo na tunaanzia pale ambapo sisi tunaamini ni kitu ambacho kitakuwa ni endelevu zaidi kwa sababu ya watoto wanakuwa nao.
Sawa sawa.
Na pia utunzaji, kwa sababu tunaweza tukapanda mti vizuri kabisa katika barabara alafu hamna mtu ambaye anachukua wajibu wa kuutunza.
Naam.
Ndio
Kutunza.
Yeah.
maana tumeenda kwenye shule za sekondari, lakini sio kwamba hatutafanya. Tumeanza hapa, tunaendelea kuangalia jinsi inavyoenda, na bila shaka tutaweza kuona namna huko mbeleni tunaweza tukaukuza upandaji huu na utamaduni huu exactly.
Utamaduni. Watu ite utamaduni.
Hivi mmepita hii flyover ya Tazara hapa karibuni?
Yeah.
Mmepita hapa karibuni?
Nimepita.
Nakumbuka wakati ndo ile flyover inatamatika kujengwa kulikuwa na bustani moja nzuri sana pale. Hivi ina hali gani sasa hivi? Ipo haipo?
Hakuna, haipo.
Mimi sijapita muda kidogo.
Na ndo
Sijapita muda kidogo.
tunasema na maendeleo wakati mwingine yanakuja na changamoto zake.
Tukirudi pia hapa, kuna bustani pale iliwekwa nzuri kabisa.
Mbona mimi sioni au siangalii? Si kasema hapa
Na ndio maana nimewauliza, je, hizi siku za karibuni mlipita ili mnipe mrejesho?
mimi sioni.
Haipo.
Kwa hiyo imekufa ile bustani.
Hakuna.
Mimi sijawahi kuiona.
Haya, eneo lingine ni lipi? Hapa bado watasema bado wanatengeneza tengeneza hapa Kigogo.
Walipia walitengeneza ile bustani nzuri.
Kigo. Oh, good.
Kwa mfano
Kigogo pale ipo.
Kwenye roundabout eh?
tukirudi pale Morogoro Msamvu, tukirudi huku Moshi pale kwenye ile pale katikati pale panaitwaje kwenye ile wameweka maji ni uhai, ile bustani watu ambao wameenda hivi karibuni ipo na ipo vizuri kijani.
Pale ipo. Hiyo sikumbuke ipo eh? Hapa posta imenyonyoka.
Posta imenyonyoka pale katikati.
Sio kunyonyoka.
Posta zamani hapa. Unakumbuka kuna garden pale?
Yes.
Ndio.
Ile imenyonyoka sijui iliite.
Imenyonyoka.
Kuna nyingine ilikuwa Magomeni. Yaani ile ICU.
Aya, wale wa Iringa pia wale wanaotusikiliza kwenye ule mnara pale chini nayo kuko kuna bustani pale.
Bado ipo.
Kwa kweli
Vipi nayo huko bado ipo ama vipi? Wewe msikilizaji pia unaweza ukatuambia.
na hali mbaya, tunafanya tathmini fupi.
Unaweza ukatuambia katika ile eneo ambalo upo kwamba je, hiyo hali bado ipo? Kwa sababu pia ulikuwa ukipita katika hayo maeneo unaona ule mvuto wa ile kijani. Kwa mfano hata Arusha kule ile ipo na ipo bado vizuri.
Arusha ipo. Arusha ipo ya kabisa, tena inapendeza.
Ipo bado vizuri.
Nafikiri pia wanapata favor ya hali ya hewa.
Safi sana, safi sana.
Unaona sasa Grace, hii tathmini fupi tunayoifanya na nyinyi sasa kama Vivo Energy Tanzania muichukulie kwa uzito.
Ni kweli. Naam.
Tukimaliza tu hii 1000, hebu tuanze kupita na kwenye mitaa kwa kweli.
Kabisa kabisa kabisa
Yeah.
Haya, nimepata ripoti kuhusiana na ya Tazara.
kabisa, ndio hiyo.
Naambiwa ya Tazara imetolewa, kuna ujenzi wa barabara ya mwendo kasi, nadhani unaendelea.
Maana nashangaa mbona sioni?
Ile imetolewa bwana, lakini ilikuwepo.
Yaani imetolewa kiasi kwamba hata nimesahau kama ilikuwepo.
Sasa Grace, twende kwenye kumalizia.
Ndio.
Katika hili ambalo nyinyi Vivo Energy Tanzania mnalifanya, na pia tuwapongeze katika hatua ambayo mmefikia mpaka hivi sasa. Tutarajie nini, lakini pia nyinyi mnaona wapi katika hiki ambacho mmekianza?
Kama nilivyosema mwanzoni, tunataka kufanya jambo endelevu kwa sababu jitihada zote ambazo tunazifanya hatutaki kufanya alafu tukaziacha. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaendelea nalo kwa muda mrefu. Ni campaign ambayo tunaita Panda Mti Ishi Kijani.
Wow.
Wow.
Aha, tunawaambia watu ishi kijani.
I love it. Panda mti ishi kijani. Yani, yeah.
Ehe. Kwa hiyo tunataka watu waendelee kuishi kijani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukimaliza hii miti 1000 tutaendelea, itakuwa ni kampeni endelevu katika miaka ijayo.
Sawa sawa.
Sio, hatutazamii kuacha
Wow.
Kwa hiyo ina maana hata shule za mikoani pia mtafika.
labda bila shaka, kwa sababu hata vituo vyetu viko nchini kote. Kwa hiyo tunataka kufanya vitu ambavyo vita influence watu wanaotuzunguka pia katika vituo vyetu vya
Okay, sawa.
Sawa sawa, sawa sawa.
nje. Ndio.
Na msikilizaji, tukwambie tu kwamba Vivo Energy Tanzania kupitia kipindi chetu cha Skonga ambacho kinaruka kupitia East Africa TV na hiyo kampeni ya Panda Mti Ishi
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 Kijani.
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 Ukifuatilia kile kipindi utaona pia ambacho wanakifanya katika shule mbalimbali ambazo wanapita, na tunataraji pia hiyo kampeni itahamia katika Mamamia. Tunataka tupite huko mitaani,
Kabisa.
Bila shaka.
tupande miti tuishi kijani.
Kwa kweli.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho nitoe tu shukrani za dhati kwa kuwa na ninyi leo. Nimeenjoy. Ni
Oh.
Karibu.
siku zote nilikuwa naambia kwamba nilikuwa fan, sasa nimefika. Kwa hiyo shabiki sana sana.
Ulikuwa shabiki wa Mamamia. Hebu ongeza sauti Grace.
Sana sana.
Ongeza volume.
Kwa kweli ni shabiki wa Mamamia. Mnafanya kazi nzuri ya
Oh.
Asante sana.
kuelimisha jamii, hasa wakina mama. Tunaamini kwamba wanawake wakipata elimu, wakipata maarifa, wanaweza kuimpact jamii kwa ukubwa zaidi.
Thank you so much. Naam, naam.
Ndio.
Kwa hiyo tunafurahi kuwa pamoja na ninyi, tunafurahi kuwa na wadau wetu ambao ni East Africa. Hatuamini katika kufanya kazi peke yetu, tunaamini katika kufanya kazi kwa pamoja kabisa, na tunaamini kwamba hakika hii kampeni ya Panda Mti Ishi Kijani itaendelea kuwa na mafanikio kwa sababu ya ninyi wadau wetu wa hali ya juu.
Yeah. Kwa pamoja. Teamwork. Karibu.
Kwa hiyo asanteni sana jamani, pandeni miti ishi
Yeah. Ishi
Ishi kijani.
kijani.
Na tukwambie tu kwamba kwa elimu zaidi usikose kufuatilia kipindi cha Skonga ambapo pale huwa kunakuwa na mjadala na maswali ya mazingira.
kijani.
Kwa hiyo ukitaka upate mambo mazuri zaidi hakikisha pia unaifuatilia Skonga kupitia East Africa TV, Vivo Energy Tanzania wapo pale.
East Africa TV.
Tukushukuru sana Grace Kijo, karibu sana kwenye Mamamia, karibu sana EastAfricaRadio.
Asante sana.
Yani, nasubiri tu kumuona Kevo na watoto wake hao wa shule, maana ni mjomba wao na yale maswali ya titi for tati na majibu atakayoyapata ya kushangaza dunia.
Shukrani sana.
Nakwambia.